Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi nasema kwanza, naomba kwanza niseme kwanza muge wangu wachague wanaofuata baada ya Ken Gold. Tuendelee kucheza na kocha au tusicheze bila kocha? Wachague. Sisi mashabiki ndio tuwe makocha au tuendelee kutumia kocha?
Kwa nini?
Kwa sababu mmeona mazao yaliyopatikana bila kucheza na kocha. Si mmeona?
Kocha si alikuwepo?
Kocha alikuwepo yupi?
Msaidizi.
Kocha mkuu na kocha msaidizi wote wameondoka.
Eh?
Tumebakiwa na kocha wa viungo na yule aliyoko kwenye kurugenzi nani? Kwenye ile tunaita kwenye benchi la wakurugenzi wa ufundi, sio?
Ndio.
Ndio aliyekuwepo. Sasa yule huwezi wewe kumhesabu sana.
Lakini taaluma yake si kocha.
Eh?
Taaluma yake si ni kocha.
Yeye ni kocha. Yupo kwenye position gani? Kocha yake msaidizi Kodru Fadlu alikuwa ameondoka.
Lakini kwa sasa atambulika kama kocha msaidizi.
Ndio maana nielewe vizuri mwandishi.
Eh.
Sawa. Na uiweke vizuri. Kocha mkuu na kocha msaidizi wote wamefanyaje?
Wameondoka.
Wameondoka.
Eh.
Aliyokuwa amebakia kocha wa viungo, kocha wa goalkeeper na yule kocha ambaye yupo kwenye benchi la wakurugenzi la ufundi. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Sasa wale kikawaida na kikanuni wao hawatambuliki kama ni makocha. Umenielewa?
Eh.
Wapo kwenye benchi la ufundi. Tumeelewana? Wale wako wanahesabika kwenye namba ya benchi ya ufundi. Na ndio maana leo umeona kilichotokea hapo. Sasa tunawaambia kila anayekuja safari ajipange vizuri. Sisi tuna mpira safi. Tumeonyesha burudani nzuri na kila mmoja naamini ameenjoy. Na mimi pia nimetoka nimeenjoy. Just wow. Rotation ya wachezaji just wow. Hakuna mtu aliyeniangusha.
Lakini mtani anafanya vizuri, anaongoza kama atashinda kesho.
Anaongoza hata kishinda kesho sana kwa mbele point moja.
Ndio.
Mimi niko mbele na magoli mangapi?
Sasa yenye uzito ni ipi?
Magoli.
Alama na magoli yenye uzito ni magoli.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini nakwambia? Mbio za ubingwa zinatanguliwa kwanza na namna nani forward yako imekaa vipi.
Ndio.
Kama huna forward nzuri, muda wote unaweza kuangushwa. Umenielewa? Ndugu zetu ukiangalia magoli wanayopata wanapita kwenye msaada wa refari. Sawa? Na ndio maana tunapigia kelele kamati ya waamuzi. Kama wameishiwa waamuzi bora watuambie, lakini kuliko kutupangia waamuzi wenye maamuzi yao mfukoni wanaingia na matokeo. Sasa hatuendi mpira namna hiyo. Vyema watuambie mapema tuna upungufu wa marefari, wafanye nini ili tujue tunarudi kwenye ubora. Wasianze kutupangia vitu ambavyo havistahili. Sisi wasimame wakisema, mimi nawaambia ukweli, wakisema wacheze bila kutegemea marefari, nafasi ya tatu wala ya nne msimu huu ndugu zetu hawaikuti.
Eh?
Msimu huu nafasi ya tatu wala ya nne hawaikuti. Msimu huu wanapiga kelele kwenye kombe la Muungano au kombe la wanawake kupitia hiyo nini, nafasi ya tatu na ya nne, si kweli? Sasa tunasema hivi, wakicheza mpira uliokuwa wenyewe kama tunavyocheza sisi. Umesikia Ken Gold amelalamika labda refa amewavunja, amewaonea?
Hapana.
Hapana.
Wanakuambia kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa ashinde mechi zake kwa mfumo gani? Cheza mpira kama sisi, kama si wewe ni mwanaume, cheza mpira bila kutegemea marefari, uone utatoka na point. Mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni kitu kimoja. Acheni janja janja, piga mpira.
Eh?
Acheni janja janja, piga Mimi nawaambieni, huyo akina Ateba, akina Aua, akina Ngoma, nani mwingine wanayemsifia pale?
Piga mpira. Eh?
Wanayemsifia nani?
Wanamsifia du nani?
Ile bouncer. Sasa Mimi nawaambia hivi, zile ni ST used.
Kibu.
Muda wote atarudi sokoni au muda wote ataenda kwa fundi kurekebisha. Mimi nasema hivyo. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.